Kila mwanadamu anazaliwa, anaishi na anafariki. Ukisikia neno kifo, akili yako ya haraka haraka inakujaje?
Mimi kwa umri wangu na yale niliyoyapitia, pia niseme ni mdhambi, lakini pia ni mcha Mungu. Na ndio maana nasema mambo na ndio maana wengine wanaweza kusema huyu hajali, yani unajua ule ujasiri au kuonekana kwamba uko strong inatokana na nguvu ya roho, kwa sababu sisi wote hapa tunapita duniani. Ukilijua hilo unakuwa mtu wa amani. Nadhani wewe tulikwenda wote Ujerumani kule wakati wa jubilei ya Luther. Uliona pale kwamba mimi pamoja na kuwa Mkatoliki lakini nikaribishwa katika sherehe ya Waluteri kwa sababu ya maandishi yangu nayoandika kama mwanazuoni pia wa mambo ya imani, ya utamaduni. Kwa hiyo mimi swala hili wote tunaomba maisha marefu kwa sababu maisha yanatoka tu kwa Mwenyezi Mungu, na yeye ndiye anajua ametupa siku ngapi. Na siku zikifika tunaongea saa hizi kama ni jioni, anayejua ni Mungu. Kwa hiyo ni kuwa tayari kila wakati, na kuwa tayari ni kuishi vizuri. Mimi unavyoniona hapa sipendi fitina, anayenijua kwa karibu sipendi fitina, na ndio maana naweza nikawa mkali. Na katika kama najua kwamba umemdhulumu mtu, I say tuko pamoja na sichoki. Asante.
Sawa, neno lolote lile ungependa kuzungumza na Watanzania, hususan vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa kwa sasa.
Mimi nafikiri kwamba vijana wasipoteze ujana wao, kwa sababu ukiupoteza basi ndio kwamba umepoteza, ni zawadi ya Mungu unaitupa, kwa sababu muda wa time inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa vijana kizazi hiki, kuna vyombo vya kisasa, kuna simu. Sisi tunakuwa simu zilikuwa hazipo za mkononi na nini. Kwa hiyo na sisi vishawishi mnavyo vingi zaidi, sisi hatukuwa na vishawishi hivi. Lakini sasa pia mna elimu na uwezo mkubwa zaidi kuvishinda. Kwa mfano kutukana, heshima haina, hakuna duka linalouza heshima, lakini inaweza kukufikisha mbali sana heshima. Naona heshima ni hazina. Kwa hiyo mimi huwa nahimiza sana vijana kwamba wawe watu wa heshimu, watu wa kuheshimu, kuheshimu mtu, kwanza kuheshimiana, lakini pia kuheshimu watu wakubwa, hata na mtoto mdogo lazima na yeye umpe heshima yake, asikuogope, akupende, au sio? Kwa hiyo hiyo ndio nasaha kubwa kwa vijana. Naona kwamba upendo unapungua, na ndio maana maneno, fitina, kejeli, mambo ya ovyo ovyo kabisa yanaendelea, unabaki unashangaa. Katika siasa ndio usiseme. Kuna vikundi vinaitwa vikundi vya fitina, vinakaa vinabuni, inaitwa giriba. Neno giriba mimi nilikuwa silifahamu, nilikuja kulifahamu katika siasa. Vitu hivi unapoteza wakati wako. Sasa mtu kama mimi anapiga fitina dhidi ya mtu kama mimi, si unapoteza tu wakati. You're just wasting your time. Kwanza sijali, sisikitiki, silii, Lakini unaona wewe umepoteza muda wako ambao ungeutumia katika kutafuta maarifa, katika kujiendeleza, katika kutafuta misaada. Hilo nalisema kabisa.